Elizabeth Michael ameshajifungua mtoto wake wa pili, na huyu mtoto wa pili amempatia jina ambalo linaanzia na G kama ambavyo ameweza kumpatia mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Genesis, ikiwa ina maana ya mwanzo. Katika hii picha yake ambaye ameposti ujauzito wake, ameandika caption inayosomeka "Dear God, I'm grateful for the small things, big things and everything in between. Ending 2022 in praise. Yours truly, Mama G." Akatagi hapo mpiga picha wake, then akawa ameishia hapo. Comments ziko 1725 na nyingi zikiwa za kumpongeza tu. Lakini leo tuko katika kuangalia wale wamama ambao hawataki tuwajue sura watoto wao na hatujui ni kwa nini. Mmojawapo akiwepo huyu hapa Elizabeth Michael aka Lulu, ambapo tangu ajifungue mtoto wake amekuwa akimposti kisogo tu, hataki kumposti sura mtoto wake. Watu wamekuwa wakijiuliza ni nini anachokificha kwa huyu mtoto wake, kwa nini hamposti sura? Kama umepita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuwa pamoja na mimi kwa kuona hizi picha za mtoto ama watoto ambao amekuwa akifanya nao tangazo la diapers. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakidhani kwamba huyo ndio mtoto wa Lulu. La hasha, huyo sio mtoto wa Lulu, isipokuwa kwa kuwa Lulu mwenyewe hakuwahi kutaka mtoto wake kuonekana kwenye mitandao, basi ikabidi wamchukue yeye ama wamtumie yeye, halafu watafute mtoto mwingine ili aweze kulipwa na kufanya na yeye tangazo. Kwa hiyo Lulu ameamua kuweka privacy katika maisha yake ya uzazi, pengine ni kwa sababu mbalimbali ikiwemo sababu ya ushirikina. Manake kama ambavyo mnaelewa, mara nyingi watu wengi wanaoficha ujauzito wanakuja kujionyesha wakiwa wameshajifungua. Sababu yao kubwa waga wanasema kwamba wachawi ni wengi, wenye vijicho vya husda pia ni wengi. Kwa hiyo inaweza ikakukuta jambo, ni heri ukajituliza kwanza wakati wa ujauzito, na utakapokuja kujifungua basi itakuwa ni kitu kizuri na rahisi sana kuweza kuwaonesha watu mtoto wako. Lakini Lulu bana, hata swala la kutuonesha mtoto wake kwake limekuwa gumu. Mara nyingi amekuwa akitupostia tu kisogo, kitu ambacho mashabiki zake sasa wamechoka na wangetamani kuona mtoto wa superstar wao anafanana vipi, lakini Lulu anaendelea kutia ngumu kila siku. Hii ni tofauti sana na wenzetu wa mbele huko, kwa sababu Rihanna mtoto wake bado mdogo, lakini tayari ameshamposti katika ukurasa wake wa Instagram, amemposti kila sehemu, ametrend, kwa hiyo tunamjua vizuri sana. Lakini cha ajabu ni kwamba hawa mastaa wetu wa Bongo swala la kuposti mtoto kwao limekuwa ni tofauti. Pengine ni kwa sababu tamaduni zetu na za mbele ziko tofauti, kwa hiyo mbele huko kuposti ni kitu cha kawaida. Sawa, tamaduni zetu ziko hivyo na wenzetu wa mbele wana tamaduni nyingine, lakini Vanessa Mdee yuko mbele na yeye pia ameweza kuingia katika listi yangu kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao hajawahi kumposti mtoto wake sura. Mara zote amekuwa akimposti kisogo, miguu, mgongo na vitu hivyo, lakini hajawahi kuposti sura ya mtoto wake. Lakini kitu kizuri ni kwamba Vanessa Mdee amewaweka tayari mashabiki wake kwa kuwaambia kwamba jamani, mtoto wa pili yuko njiani. Kwa hiyo mtoto wake mwingine ambaye anatarajia kujifungua hivi karibuni atazaliwa muda si mrefu, kwa sababu ameposti picha za ujauzito wake, videos na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa tukirudi katika swala la 7, huyu ni mtoto wake anaitwa Saba kwa Kiswahili na kwa Kiingereza ndio hivyo anaitwa 7. Video na picha zote ambazo amekuwa akiposti akiwa na mtoto wake Vanessa Mdee amekuwa akituonesha kisogo tu. Hatujui dhamira pia hasa ya Vanessa Mdee, wakati tayari ametoka katika bara la Afrika ambalo lina watu wengi wenye husda. Sasa kwa nini anashindwa kumuonesha mtoto wake ili hali hayupo tena katika mazingira haya hapa ambayo watu wamekuwa wakiogopa? Lakini mpaka sasa hivi pia hatujapata jibu ni nini ambacho kinaendelea kwa hawa ndugu zetu mpaka Vanessa, najua Vanessa anatamani kutupostia mtoto kwa sababu mimba anaturingishia kweli kweli. Hii ni mimba ya pili ambapo suni atapata mtoto mwingine, na mastaa wanapenda sana kukaribishia watoto, yani mtoto ana mwaka tayari mimba nyingine. So ni kitu kizuri kwa sababu unawahi kumaliza kuzaa na maisha yako mengine yanaendelea kuliko kila siku wewe unazaaga tu, unazaa, unalea miaka 5, unakuja kuzaa tena, unalea tena miaka 6, unakuja kuzaa tena, so inapoteza muda. Lakini Vanessa anabandika bandua kama Elizabeth Michael ama Jacqueline Wolper, wote hawa wamezaa bandika bandua.
So Vanessa naye pia ameweza kuingia katika hii list yangu hapa ya wale mastaa ambao wanaficha sana watoto wao pasina kuwa na sababu ambazo ziko waziwazi. Watakuwa na sababu zao za kipekee yao, lakini hawajawahi kuziweka wazi. Kuna mtu atasema kwamba hayo si maisha yao, lakini mtu once unapoingia katika socialite na ukawa wewe ni moja kati ya watu maarufu, basi mashabiki zako ukajitengenezea fan base, basi ujue tu mashabiki zako watatamani kujua vitu vingi sana kutokea kwako, ikiwa pamoja na familia yako, umri wako, umesoma wapi, umeishi vipi tangu utoto mpaka hapo ulipo, na ndio maana watu wengi wanatamani kujua maisha yako. So unaposema kwamba privacy zangu na nini, baadhi ya vitu vingine vikiwa privacy vinaboa, kwa sababu mashabiki zako unakuwa kama unawanyima hivi haki yao. Ehe, umeataka mwenyewe kuwa maarufu, so utumikie tu maarufu, hamna namna. Okay, so Vanessa ameweza kuingia pia kwenye hii listi, na tuone mwingine nani ambaye ameweza kuingia kwenye hii listi ya wale mastaa ambao wamekuwa wakificha watoto sana. Wolper Gambe ana watoto wawili. We all know that, eh? Lakini cha ajabu ni kwamba mwanadada Wolper alipomposti mtoto wake wa kwanza Sura, alikuwa anaficha sana kile kichwa. Yaani mpaka leo hii huwezi kumkuta mtoto wa kwanza yule mkubwa wa Wolper akiwa kichwa wazi. Hiko ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu wengine wanasema kwamba anaficha kichwa cha mtoto wake hakina umbo zuri, lakini mimi sijui kama kuna sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu hakuna mtoto mbaya, na ukizingatia mtoto anaendelea kukua, so anabadilika siku hadi siku. Lakini sasa Wolper akawa amejifunza kutokana na makosa, na alihisi labda kumposti huyo mtoto wake wa kwanza atakuwa alikosea, na ndio maana waja wamekuwa wakimwandama. So this time ameamua kuto kumposti kabisa mtoto wake huyo wa pili ambaye amejifungua, bado ana mtoto mchanga sasa hivi. Hapo ameposti hiyo video, unaona tu miguu tu tule tunacheza cheza pale, lakini huwezi kuiona sura ya huyo mtoto. So yote hii ni katika kuhakikisha anakimbia ama anapoteana ama anapishana na maneno ya watu Instagram, ambayo sometimes ukiyasikiliza yanaweza yakakuumiza kwa namna moja ama nyingine ukiwa kama bado hauko strong. So hii huenda ikawa ni sababu nyingine ya mastaa kuweza kukataa kuposti watoto wao katika mitandao ya kijamii kutokana na maneno na midomo michafu sana ya watu ambao wamekuwa wakicomment katika hizi picha, na ndio maana wanaona ni heri nikakaa kimya. Na kingine kikubwa ni kwamba Wolper amekuwa hamposti sana huyo mtoto wake wa pili kama ambavyo aliweza kufanya kwa mtoto wa kwanza. Sasa hii huenda ikawa labda ni kwa sababu tayari mtoto wake wa kwanza, unajua ukiwa na mtoto ndo wa kwanza unakuwa bado una vibe, unataka sana watu wamjue, unatamani tu uposti, lakini sasa hivi tayari ameshakuwa mkomavu, na kama ni mtoto tayari huyo ni wa pili, kwa hiyo hamposti sana katika ukurasa wake wa Instagram. Na kubwa kuliko pia ameachana na masuala ya kuposti posti habari za familia yake. Sasa hivi amekuwa akiposti kazi, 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 kazi na matukio mengine. Sasa hivi Wolper amejikita sana katika kazi za kudecorate nyumba. Sidhani kama hajaposti hapa mwishoni. No, bado hajaposti, lakini waga anasema mwenyewe kazi yake ambayo anafanya sasa hivi, ana decorate nyumba, anauza urembo, anauza hizo samani za ndani kama hizo meza za urembo urembo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamani, msupportini Mama Gambe. Msupportini jamani, ana watoto wawili mjue. Sasa Gambe, kwani hujanyosha hii nguo? Kwani hujanyosha hii nguo Gambe? Anyway, so guys, mimi sina la ziada, ila make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.